Hello guys, karibuni tena kwenye channel yetu. Leo ninakwenda kuonyesha live trade ya ASJ. Nadhani mnaona wenyewe. Hii ni akaunti ya ASJ kama mnavyoona hapo, ni akaunti yangu kwenye ASJ Forex Global Limited kama mnavyoona nilivyo login kwenye akaunti yangu, na hii ni signal tumepewa, signal ya pili kwa siku ya leo. Nadhani mnajionea. Hivyo ninakwenda kurekodi hii live trade kwa ajili ya wale ambao bado hawaamini amini. Yeah, bado hawaamini amini. Kwa hiyo ni live trade, tumetrade leo hiyo crypto, hiyo XMR USD. Yeah. Kwa hiyo tutaitrade kwa muda. Signal yenyewe ndio hiyo hapo, inaonyesha kwamba open time ni saa 10 na dakika 59 mpaka saa 11 na dakika 9 jioni kwa GMT plus 3 ni East African time, na close time ni saa 11 dakika 22 mpaka saa 11 na dakika 26. Na tukiangalia hapo juu tunaona bado kabisa ndo kwanza saa 11 na dakika 10, hivyo bado muda kidogo kama dakika 12 hivi au 16, japokuwa una uwezo wa kuclose ukifika target profit. Kwa hiyo kabla hujafanya trade siku zote lazima ujue kwamba target profit yako wewe ni dola ngapi. Si tunaelewana mpaka hapo? Yeah. Kwa hiyo lazima ujue ni dola ngapi. Nadhani mnaona mambo yanavyokwenda, mambo ni fresh kabisa, mtaji mdogo kabisa dola 217, lakini mnaona faida inayopatikana. Kwa hiyo ASJ bro ni fursa nzuri sana. Nadhani mnaona 37 sasa hivi. A huge amount, huge profit. Just imagine guys, oh my god, this is amazing. Eh? This is amazing guys, amazing. Nadhani mnajionea. Yeah. Kwa haraka haraka niwape calculation. Calculation zipo hivi. Calculation bana, kwa crypto utachukua mtaji wako ili kujua lot size gani utatumia, utachukua mtaji wako utagawanya kwa 2000. Ukigawanya kwa 2000 utapata lot size. Kwa mfano hapo lot size ni 0.11. Ukitaka kujua commission watakaochukua wao, utazidisha mara 10, mara 100, sorry, mara 100. Kwa maana hiyo hapo commission yao ni dola 11. Si tunaelewana? Kwa commission yao ni dola 11. Then kama commission yao ni dola 11, hapo ikishafika dola 11.1 plus, ujue upo kwenye profit. Kama mnavyoona hiyo 38 hapo 39, toa 11. Inaobaki yote ni faida yako wewe. Nadhani mnaona mambo yanazidi kuwa bulbul. Yeah. Hiyo ndo live trade guys. Amazing. This is amazing. Amazing. Just imagine labda una capital ya dola 2000. Hapo ungekuwa unachezea dola 300 hapo bro. Yeah. Kwa ni huge profit, huge profit, huge profit. Alafu just imagine muda wa kuclose bado hujafika, lakini target mimi nishafika. Na ukitaka kujua goal profit au target profit, utachukua hiyo 0.11 ambayo ni lot size yako, utazidisha mara 100 mara 2. Umeona kwamba commission yao ni dola 11, target profit yako ni dola 11. Kwa maana hiyo ukishafika dola 22 hapo ujue tayari umeshaingia kwenye target profit. Mimi hapo nimesha exceed the limit, niko zaidi ya nini? Niko zaidi ya target profit. Kwa hiyo naweza nikafunga au nikaacha kama hivyo nilivyoacha. Yeah, nikaacha tu, huwezi jua, maybe nikapata zaidi hapo. Kwa hiyo ukifika dola 22 ni vizuri pia uka close, kwa sababu tamaa nazo si nzuri. Kwa hiyo kwa mimi nime choose kuendelea, ila nashauri kwa mtu ambaye ndo unaanza anza kujazoea forex vizuri uka close order yako. Kwa hiyo nadhani mnaona mambo yanavyokwenda. Yeah, hii ni live trade, live trade. Yani ni live trade. Yeah. $36. Amazing. 41, 38, cheza humo. Sasa hivi ni dakika 14, naona pale saa 11 dakika 14. Lakini tumeambiwa closing time itakuwa ni saa 11 dakika 22 mpaka dakika 26. Si lazima uzisubiri, narudia tena.
Unaweza uka close tu hapo hapo. Yeah. Amazing guys, 43 USD. Just imagine uki change kwenda kwenye Tanzania shillings, unachukua hiyo 42 unazidisha mara, utazidisha mara ngapi? Utazidisha mara 2300 nadhani. Yeah. Ngoja tuweke take profit hapa 512 nadhani. Yeah. Tuweke hapa take profit 512. Yeah. Tuweke hapa take profit. Yeah. Amazing, amazing, amazing. Amazing guys. This is amazing. This is amazing. Naona imegoma kumalizana na take profit. Yeah. Kwa hiyo ndo live trade ya list ya ASJ. Yeah. Ya ASJ. Kwa wale ambao watakuwa interested, nitaweka as usual description, nitaweka namba yangu kwenye description, lakini pia nitaweka pia WhatsApp group link kwa ambao pia watahitaji kujoin na kujionea sasa live kabla ya kuanza. Lakini nasisitiza watu waendelee kujitahidi kufanya mazoezi kwenye demo. Kwa wale ambao ni beginners kabisa hawajui namna ya kutrade, wajitahidi kufunga na kufungua. Yaani huku simple tu, ni ujue tu kufunga na kufungua basi. Kila kitu unapewa. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Kwa kazi huko hakuna kazi kabisa. Yeah. Kwa hiyo ni live trade, nimefanya hivi ili niwaonyeshe watu kweli kitu gani kinaendelea. Yeah. Kwa hiyo toka tumeanza, japo hatuna muda mrefu sana, lakini mambo ni mazuri. Yeah, hii ni live trade guys. Amazing. Amazing. Na naweza nikafunga hapo. Naweza nikafunga hapo. Nimeamua tu kukaza kichwa ili niwaonyeshe namna gani vitu vinakuwa. Yeah. Kwa pia unaweza ukaweka take profit kama nilivyoweka mimi kwamba ikifika hapo jifunge yenyewe. Yeah. Amazing. Yeah. Hii ni live trade, live trade ASJ. Kama utakuwa interested, minimum deposit ni at least uwe na dola 55, na tuna deposit kwa kutumia USDT TRC 20, lakini pia tuna withdraw kwa kutumia USDT TRC 20. Kwa upande wa withdraw, minimum withdraw ni dola 10. Yeah, ni small amount tu, dola 10 unaweza ukatoa. Yeah, na siku ni Jumatatu mpaka Ijumaa siku za withdraw, na signals zinatolewa from Monday to Sunday. From Monday to Sunday. Kwa signals zinatolewa from Monday to Sunday. Kazi kwako. Monday to Sunday, lakini idadi ya signal pia ni moja au mbili kwa siku, lakini nashukuru Mungu wiki hii naona mambo yamekuwa vizuri. Tumetrade kwa signal mbili mbili. Yeah. Tumetrade kwa signal mbili mbili, na Jumamosi Jumapili pia ilikuwa haipo, lakini imeletwa. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazuri. This is win-win situation. Upata faida na kampuni pia inapata faida. Nadhani tumeelewana. Okay, naona muda unakaribia, muda wa kufunga. Closing time ilikuwa dakika 22. Dakika 22 mpaka dakika 26, naona saa dakika 10 sasa hivi. Yeah. Dakika ya 18, mambo yanazidi kwenda barabara kabisa. Barabara haswa. Sorry. Hii ni live trade guys, live trade. This is my account, Mr. Luddah. Yeah. This is my account, small account. Only 200 USD. Yeah. Nadhani mnaona. Sorry, sorry. Yeah, kwa hiyo muda unazidi kuyoyoma na nadhani Mmeona niliweka take profit na imeshajifunga. Chukua dola 48. Chukua dola 48. Sasa just imagine, this is for today only. Profit ni 71 USD. Commission ni only 31 USD. Kwa hiyo katika dola 21, 71, washikaji wamechukua dola 21 kama commission. Sasa nimebakiwa na dola 50 profit. It's more than 100,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo ni hela nzuri sana. Guys, karibuni sana kwa wale ambao wako interested tu peke yake. Kwa mtu ambaye haiko interested na si risk taker, anaogopa maybe, unaweza tu ukatulia. Lakini kwa wale ambao wako interested na biashara, naomba wanitafute, nitawaelekeza. Asanteni.